Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Safari hii anakuambia kwamba kombe la tano pia analihitaji, huku nafasi ya ubingwa bado ipo, na watu wengine wanasema kwamba bado ni mbichi kweli kweli, kwani wana imani Yanga kuanza kupoteza michezo yake ndio kumpa nafasi Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kupunguza idadi ya pointi ambazo anaachwa na klabu ya Yanga. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara huko ambapo Yanga safari hii sasa hivi ana alama 56, huku Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ana alama zake 43 juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tofauti inabakia kuwa pale pale alama 13. Sasa unafahamu baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo uliweza kushuhudia mchezaji wa klabu ya Simba mahiri kabisa Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuweza kutolewa dakika 45 za kipindi cha kwanza zilipoweza kutamatika, walipoweza kuingia vyumbani akuweza kurudi na tokeo hapo au kuweza kumuona kwenye mchezo uliofuata. Inadaiwa kwamba Chama ameweza kuzinguana na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Pablo Martin Franco. Inadaiwa kwamba sababu kubwa ilikuwa wakati wameingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu Pablo alipokuwa akiweza kutoa maelekezo, unaambiwa Chama alikuwa akiweza kuongea na mchezaji mwingine, mwalimu akamuuliza nini unafanya, wakaweza kumtolea maneno ambayo sio mazuri. Hatimaye kocha akamwambia vua jezi, ataingia mtu mwingine. Ndio hapo ambapo kilipoweza kutokea. Sasa taarifa zingine za ndani kabisa, unaambiwa mchezaji huyu kumbe sababu baada ya kuweza kupatiwa yani kutolewa nje siku hiyo, unaambiwa adhabu nyingine ikaweza kumfata juu, adhabu ya utovu wa nidhamu. Unaambiwa kocha Pablo Martin Franco ameweza kuweka msimamo wake juu ya nidhamu ambayo Chama aliweza kuionyesha kwake. Sasa unaambiwa taarifa kutoka ndani ya Simba zinadai kuwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amesimamishwa kwa muda kama adhabu na kocha Pablo kutokana na utovu wa nidhamu. Chama akuonekana katika mchezo dhidi ya Namungo ikiwa sehemu ya kutumikia adhabu hiyo. Unaona bana, kwa hiyo kocha Martin Pablo Franco ameanza kutanua mbawa kweli kweli kuweza kushindana mchezaji mkubwa kama huyo ambaye wana Simba wana imani naye kwamba wakati wote wanapokuwa na Chama ndani ya uwanja basi matokeo yanaweza kurejea, ama kama wanapokuwa wameweza kufungwa kama vile kuna mchezo wa Namungo, wanajua kwamba goli linaweza kurudi muda wote kwa sababu Chama yupo, na kama ukiwa na Chama anajua kabisa ni uhakika. Sasa tutegemee kuweza kusikia taarifa zingine kuhusiana na Chama, kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea yeye kati yake yeye na kocha Pablo Martin Franco. Tutajuzana hapa hapa ndani ya Winner Media. Je, ni kweli Chama ameweza kusimamishwa na kocha Pablo kutokana na utovu wa Azam ama ni stori za hapa mjini, labda kuna matatizo mengine ambayo Chama yanamfanya akose michezo hii ya wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe unadhani nini ambacho kinamfanya Chama asitokee kwenye michezo ya wekundu wa Msimbazi kuanzia mchezo wa Namungo na ule mchezo ambao walitolewa dakika 45 za kipindi cha kwanza?